Ya Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Brigedia Jenerali John Mbungo, napenda kuufahamisha umma kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imekuwa ikiendelea na kutekeleza majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa kama ambavyo yalivyotamkwa na Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kupitia majukumu haya, tumekuwa tukiuhabarisha umma juu ya mafanikio mbalimbali tunayoyapata katika kutekeleza majukumu haya, ikiwa ni pamoja na kuwahabarisha juu ya watumishi wa umma wanaokamatwa kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa. Kama mtakavyokumbuka, wiki iliyopita kupitia ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Arusha tumewakamata askari polisi 7 waliodaiwa kupokea rushwa ya shilingi milioni 100 baada ya kuwa wameomba shilingi milioni 200 kutoka kwa mfanyabiashara mmoja wa jijini Arusha. Vile vile kupitia ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Manyara tulimkamata mwendesha mashtaka wa mkoa wa Manyara kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa ya shilingi milioni 5 kutoka kwa watuhumiwa wa makosa ya jinai. Ndugu waandishi wa habari, kupitia taarifa hii ya leo tunaujulisha umma kuwa tumemkamata mtumishi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU aitwaye Zainab Mohamed Jabir kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Mtumishi huyu aliomba rushwa kiasi cha shilingi milioni 50 kutoka kwa mtu mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa kwa madai ya kumsaidia mtu huyo katika tuhuma dhidi yake ambazo zinachunguzwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Uchunguzi dhidi ya tuhuma hii unaendelea na utakapokamilika hatua stahiki zitachukuliwa. Ndugu waandishi wa habari, vile vile kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU napenda kuzungumzia kuhusu uwepo wa tabia ya baadhi ya watu wanaofanya utapeli kwa kujitambulisha kwa vyeo tofauti tofauti ikiwamo afisa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Matapeli hawa wamekuwa wakipiga simu na kujitambulisha kuwa wao ni maafisa wa TAKUKURU, wakiwaeleza watu wao kwamba tuhuma zao zipo TAKUKURU na kwamba wanawaita TAKUKURU kwa ajili ya mahojiano. TAKUKURU inawapongeza sana wale ambao waliweza kubaini kuwa watu hawa ni matapeli na walitoa taarifa TAKUKURU mara moja. Hata hivyo, tunaendelea kusisitiza kwamba mwananchi usikubali kutapeliwa na mtu yoyote. Unapopokea simu ya aina hii, tafadhali fika katika ofisi za TAKUKURU yoyote iliyopo katika mkoa au wilaya iliyo karibu na wewe, kwani TAKUKURU ina ofisi katika kila wilaya na kila mkoa Tanzania bara. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU tunaendelea kuwashukuru wananchi na wadau wengine wote ambao wamekuwa wakishirikiana nasi katika kufanikisha jukumu hili la kuzuia na kupambana na rushwa nchini kwa kutuletea taarifa za wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.